Wazee ni rasilimali na hazina kubwa katika maendeleo ya nchi yetu. Nyinyi wazee, serikali inawatambua. Tuwapigie makofi wazee wetu. Serikali inawatambua kama ni hazina na rasilimali kubwa kwa maendeleo ya nchi. Nani kama wazee? Nani kama wazee? Kuwepo kwa taifa la Tanzania ni kielelezo tosha cha mchango mkubwa wa wazee waliotoa katika nyanja za kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni na kijamii. Wazee wangu, mna mchango mkubwa sana katika taifa letu la Tanzania. Vijana wetu katika hali ya utandawazi na maisha ya sasa wanaonyesha dharau nyingi kwa wazee. Na kutaka kuona dharau kama hizi, nenda katika matumizi na shughuli mbalimbali za umma. Mganga mkuu wa mkoa, unaweza kuingia kwenye daladala ukaona vijana wamekalia viti na wazee wamesimama. Kweli si kweli? Ukimwambia kijana mwachie kiti mzee aweze kukalia, anasema hata mimi nalipa nauli. Unaweza kuona ni aina gani ya maadili ambayo yanakengeuka kutokana na utandawazi wa sasa. Hamwezi kufa vijana, kwa hiyo lazima utafikia uzee. Yale ambayo unamtendea mzee leo ndio yale jamii itakutendea utapofika katika uzee wako. Kwa sababu wanasema viongozi wetu wa dini hapa nyuma ambao walianza kabla ya shughuli yoyote rasmi kuanza, wanatuasa wakati wote kwamba yale ambayo unamtendea mwenzako Mwenyezi Mungu atarudisha siku moja utendewe na wewe. Lingine ni kutoa ulinzi wa kisheria kwa wazee kama kundi maalum. Ndugu mwenyekiti wa baraza la wazee la mkoa, makundi maalum siku hizi utasikia labda hawa albino, utasikia wale walemavu, lakini kundi maalum la wazee linasaulika sana. Linasaulika sana. Hatuwapi ulinzi wa kutosha wazee wetu. Wazee hoye! Tunaangalia ulinzi kwenye maeneo mengine tu. Wakati mwingine tunamwangalia tembo au ndovu, tunaangalia wanyama, mapori yetu yasichomwe, hatuangalii wazee wetu wasichomwe. Lazima tuweke mikakati imara ya kuwalinda wazee na wao wafurahie uzee wao ndani ya serikali yetu. Wakurugenzi watendaji waweze kutenga fedha rasmi kwa ajili, kama tunatenga fedha za mwenge wa uhuru, na nyinyi ndio mlikimbiza umwenge wa uhuru mpaka mkauweka pale Kilimanjaro. Tunashindwa nini kutenga fedha kiasi fulani kwa maadhimisho ya siku ya wazee? Wakurugenzi lazima watambue kwanza, na wao watakuwa wazee baada ya kustaafu, lakini kustaafu kwao kunategemea na kazi nzuri watayofanya, na kazi nzuri watakayofanya ni pamoja na kuandaa bajeti ya wazee. Wasipoandaa, mwisho wao utakuwa karibu wa ukurugenzi. Kwa hiyo maelekezo, watenge bajeti ya wazee katika kufanya maadhimisho yawe mazuri, yawe muhimu, yalete tija kwa wazee ambao walitumikia taifa hili kabla ya wao kuwa wakurugenzi.
Mabaraza ya wazee 698 yameanzishwa katika ngazi mbalimbali katika mkoa wa Lindi, na mabaraza haya yamekuwa na majukwaa muhimu ya wazee kujadili yanayohusu haki zao. Naomba serikali itoe msukumo kwa wakurugenzi wa halmashauri washirikisha wazee katika vyombo vya maamuzi. Aidha, dhana ya huduma kwa mzee kwanza itekelezwe kwa vitendo katika maeneo yote ya huduma kama vile benki na katika vyombo vya usafiri. TRA iwaelimishe wazee watumie taratibu zipi ili waweze kupata mshahara wa kodi ya jengo ambalo anaishi bila kufanyia biashara. Mfuko wa 10% hutowahusisha wazee. Fedha za 10% zinazotolewa katika halmashauri na kugawanywa kwa makundi ya vijana, wanawake na walemavu zigawanywe pia kwa kundi la wazee ili kusaidia Kuwainua wazee kiuchumi.
Mimi kama msimamizi wa huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe ndani ya mkoa, tashirikiana na wenzangu hapa viongozi wa Baraza la Ushauri wa Wazee mkoa kuhakikisha haya yanatokea, lakini chini ya maelekezo yenu viongozi wetu. Limezungumzwa hapa kwenye risala kwamba yapo madirisha ya matibabu kwa ajili ya wazee na kwamba ufanisi wake bado ni hafifu. Huo ni mrejesho na maelekezo kwetu sisi ambao tunatekeleza. Kwa hiyo hata kabla hujaniagiza Mheshimiwa mgeni rasmi, tutafanyia kazi eneo hilo kuhakikisha linakaa vizuri. Pia limezungumzwa habari la vitambulisho kwa wazee ambao wana zaidi ya miaka 60 na hawana uwezo ili waweze kupata matibabu. Hili ni jambo jema sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Si vizuri kila mzee anapofika kupata matibabu aanze kujieleza. Anapaswa awe alishatambuliwa kwamba ana zaidi ya umri huo na hana uwezo na amepewa kitambulisho na anaweza akafika akionyesha kitambulisho, hakuna swali linalofuata. Huu ndio mwenendo ambao mkoa wetu tunahitaji kwenda nao. Naamini wenzangu watalielewa hilo somo na kuhakikisha kwamba wazee wetu wanapata vitambulisho.